Miayo, miayo. Miayo on.
Hasani ametu.
Hasani ametusa.
Naona kovu, kovu. Naona kiziwi.
Hapo chini yogo hapo dogo, kumbe Hasani ndo rutaman dogo. Hasani amefyusa.
Kebuli kewe iko karibu hapo, kuna namna ya kufanya ili kitoke.
Ametibua kidonda.
Ulete hiyo. Yule anaangalia huku, anaangalia.
Kadhalika.
Kiwa ifike. Fresh, tuambie kwa nani leo?
Usemaje?
Tuambie kwa nini?
Ah, sawa.
Ah, wewe kupita masasi na
Mimi akiwa anaongea haraka alikuwa na midomo kama ya chuma.
Wewe shauri hivi.
Kama ya chuma imepasuka hivi. Alikuwa anachekeshaga.
Hapo kumbe mimi sipendi shauri.
Yeah, tuko set tuna shoot jamani. Final episode Drunken Love, lakini Epi amenuna. Epi amenuna jamani, watu hawajapenda. Sijui Epi amenuna kwa sababu nani amefyusa. Epi, wasimulia tu story ya Hassan.
Tuondoke basi abu.
Bado au?
Epi.
Naona mweka pili kwa
Wasimulia tu story ya Hassan. Ile yenyewe waliambia Hassan achague kati ya kufa au kubakwa. Hassan akatoka mzima, alichagua nini?
Anajuaga story zote za Hasani.
Unateswa na mapenzi wewe.
Wewe unajua sana story za Hasani.
Eti Epi.
Makepi ndo alishuhudia.
Epi.
Makepi ndo alishuhudia akiwa pamoja na Hasani.
Epi. Epi.
Epi wewe pamoja na
Hasani alitoka mzima na alimwambia mle ndani machaguo ni mawili, kufa au kubakwa. Kwa hiyo Hasani atakuwa alifanya nini?
Epi, nikwambie kitu. Flix au sio? Kumbuka zile zetu.
Aliwaua.
Kumbuka.
Oh, Epi amenuna leo jamani.
Epi midomo kama chura, cheka cheka. Chura bombastic, chura fantastic.
Oh, wow.
Je,
G yake naipendanga.
Je!
Yaani kama G5.
Jamani je!
Hapo Aseme G afu anganishe na mjinga.
Mister.
Mjinga wewe.
Hebu mwangalie.
Poa poa.
Yeah, tupate shit guys. Wanamtaga Mima.
Bana.
Eh.
Yeah, Mima. Mima mdogo wake na Epi.
Eh?
Lakini pia kuna daktari wanamtaga Umi.
Mademu wawili wanaenda kufanya kazi pako.
Una kumbe.
Kwani hizo mnatuchukuaga mnazipelekaga wapi?
Hapo kwa sehemu gani?
Kuna mwanangu mmoja ni
Unajua kuziona?
Kwa shilingi ngapi hapo?
Ingia Bayser Media, andika pale Drunken Love behind the scene.
Hela yangu mie.
Yeah.
Yao.
Nakubana, anakubali.
Ah, Kipe. Priyanka Chopra.
Kipe amevaa kama yule angel wa kwenye kanisa.
Ah,
Angel, Angel. Mwambie amenikalia.
Kwa kuna kashado nakaona pale.
Unamkumbuka yule angel?
Priyanka Chopra.
Sababu sana bwana.
Kajol. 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 Oh, Kajol amefyusa.
Sasa fanya hivi.
Sikia kibangala.
Nitumie na nilii basi. Sio kutumie namba wewe au wewe sio ndo nitumie mimi na nitumie vocha mimi nichague kati ya hivi vitu kupenda. Yanakutesa.
Nimekushtukia.
Yanakutesa nini?
Yaani mtu akishajua mateso ya mapenzi jumba anapigia.
Amna kawaida. Eti kweli jana jana mmejua kuniamulia.
Natuchomoa tu na.
Kasema kimenuka.
Natuchomoa.
Kimenuka.
Si rekodi afu utasikiza kwenye kamera.
Hamna, yani kamera ina nili.
Haina haizingui.
Mmoja jana.
Njoo sikiliza.
Si wewe jana begi la baisi.
Sipaki sumu tu.
Inaonekana mapenzi yashaanza kucheza siku nyingi mpaka yameshakuanza.
Sawa.
Mia ya nini? Lete mia yangu na wewe.
Tupo Umi.
Mbona kama nimeona dada kwako?
Sina, nimenunua.
Nunua nini?
Nimenunua ndazi
Lete mia yangu.
Ah,
Jamani. Dada kwako mdogo.
Dada kwako.
Ile mia yangu iko wapi?
Dada kwako. Ah,
Wewe nipe 200 hiyo nilokupa. Nimekupa 200 lete.
Welete hela.
Nimezitumia. Wewe nini? Si nimezitumia.
Sitaki nini nimekwambia kupodolewa.
Tunamwona ajipodoa.
Mbona kwa kaza
Behind the scene guys.
Usiongee na watu wenye rangi tatu. Huku sehemu. Kwa nini rangi iwe nyeusi? Kwa nini rangi na
Ati nyeusi.
Tulia nyumba, mbona mpendi kutulia?
Njoo, njoo tupige na huyu
Milioni sana.
Tifa mwembamba lakini mzito.
Tayari basi mama Kilikuu.
Ya hapa ni kwa mama Kilikuu.
Mama Kilikuu.
Wajao.
Yaani unaitia uko homa.
Tifa. Ah, mima.
Ndio shika simu. Jichanganye.
Mima. Mima.
Na wewe uondoke. Sasa tumeshajua vya kuwafukuzia.
Kombe sawa.
Eti kwamba nishike simu ya
Yo, Marekani moja hiyo.
Wewe unashikaga watu unaongea na watu wewe.
Nani simu ya nani yabu?
Tis yupo chini ya police now kwa yale yote aliyokuwa anafanya, like ubinadamu mubaya, kuwaua. Can see behind the scenes there are multiple peoples.
Wakamata vijana wote wako chini ya ulinzi kwa sasa, ndo tunakuja hapo. Tunaomba tuende defender jiani. Kamanda, umenipata? Over.
Unacheka.
Nacheka. Tabasamu.
Hivi ni mtu wa dharau, hiyo ni point.
Au unakuwaje mimi?
Hiyo point.
Sasa turudie vile vile. Vile vile.
Tena kwa sababu kakamatwa na kiume ndo.
Angalia nyuma baba, nishike una.
Kwa boss watu.
Kipe tena chungulia, kipe kama matako. Njoo unaniliwa.
Ipe bana.
Kamera imekuona.
Kamera unabishana kamera tu ile nakuona.
Mlifanya nimekutukana mdogo wangu. Sasa sitakutukana.
Nikataka kwa mende kweli. Sikubali.
Action, afu kipe mbishi. Yes, mpaka unarudi. Yes. Ona unakuja faster epi. Njoo tena turudie.
No. Twende chana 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 chana. Hapo rudi nyuma kidogo.
Ah, na kuna nili huku bwana.
Angalia nena, angalia na huyu. Na mwangalia unaangalia huyu.
Na mimi naangalia kule kaja kukaa pale nikulenga macho.
Mwe mumulike huyo na anamwangalia mwenzie. Huyo hapa anamwangalia.
Wateni poda hizo.
Focus unatoa wapi?
Unataka upake poda?
Cheki Ndio kuzungusha hapo, sio kuonyesha kwa kuzungusha.
Poda iko wapi?
Eh.
Ikipurifiki unapaka.
Eh. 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 Sipaki sumu.
Sawa. Daepi, ulinipa 100?
Mia ya nini? Lete 100 yangu na wewe.
Tupo umi.
Mbona kama nimeona dada kwako?
Sina, nimenunua.
Nunua nini?
Nimenunua andazi kule.
Lete 100 yangu.
Jamani. Dada kwako mdogo.
Dada kwako.
Ile 100 yangu iko wapi?
Dada kwako.
Wewe nipe 200 hiyo nilokupa. Nimekupa 100 200, lete.
Welete hela.
Nimezitumia. Wewe nini?
Sitaki mimi kukodolewa.
Tunamwona ajipodoa behind the scene guys.
Mbona kwa kaza Siongee na watu wenye rangi tatu. Huku sehemu. Kwa nini rangi iwe nyeusi? Kwa nini rangi na nyeusi?
Nyeusi.
Tulia nyumba, mbona mpendi kutulia?
Ah.
Hadi ya kuona. Hamna.
Njoo tupige na huyu dada.
Milioni sana.
Tifa mwembamba lakini mzito.
Tayari basi mama Kilikuu.
Ya hapa ni kwa mama Kilikuu.
Mama Kilikuu.
Wajao.
Usibinyane. Kwa mbinya.
Nyumbu Rahma Jiintroduce.
Wewe nipe 100.
Jiintroduce.
Hapa, mulika gonga hapa.
Yaani niita.
Na wale picha aliyopiga paka ile
Sasa wewe unataka jiintroduce au tunanilenga komwe dada? Mbona hivyo?
Sasa naacha mambo yako.
Bwana, si uniache, nimekwambia nimetumia, sitaki kusachiwa.
Unachukua behind the scene, unachukua mpaka kule kichogo.
Mpe 100 nyumbu ile anidai 100.
Sina.
Mimi nataka iletwe 200 kamili. Sitaki 100 100 mwenzini.
Nyumbu.
Ebe.
Jielezee kifupi kabisa, watu wakujue.
Jamani, mimi najielezea kiufupi.
Yep.
Naitwa Rahma. Natokea Mwanza.
Napenda mababa.
Napenda vijana warefu.
Yep.
Weupe.
Yeah.
Kama
Huyo hapa
Kwenye Draken.
Kwenye Drunken Love.
Yeah.
Mimi ni mdogo mtu ambaye nampenda sana dadangu, lakini dadangu hanipendi. Niache kwenda Marekani.
Watu wasubiri nini?
Watu wasubiri kuona machozi yangu na vitu vingine vinavyoendelea.
Yeah. Wanaweza kukupata kupitia wapi, sehemu gani, mtandao gani?
Wanaweza kunipata kupitia YouTube katika
channel gani?
Channel ya Boncena Got Talent. Yeah, napatikana hapo mjini YouTube. Ukifika pale usahau kucomment, kulike, kushare na mzungu bora sela mkolea huyu abu atakuzimko. Si basi kubali. Hapo unajua kuna watu wajinga sana kama Abu.
Kumbe na nini amemshinda kidogo.
She's busy. Like us. She's like us.
Mimi sijaacha kutopiga.
Huyu anataka kugeuza mwanamke.
Yaani hapa kumbe nyumbu na huyu hapa wameshindana urefu kidogo tu.
Kwa nini?
Eh?
Kwa nini?
Eh?
Oh jamani, bwana wanamtaka Bayser Media.
Alikodi mtoto wa watu.
Anarekodi eti hamna kidoti chekundu hapo.
Hichi hapa.
Eti anaonyesha tena. Ila huyu kameraman achomoa. Jamani hapo kunilempa niko saruni. Huyu ndo Beni mwenyewe anayempambania bahati wake, so mapenzi jamani ni mapenzi, drunken love. Yaani upendo umelewa jamani. Naomba muelewe maana drunken love. Upendo umelewa, wanaopendana wamelewa.
Mbona muonea mwenzio?
Wewe just imagine mama mkwe anampenda mkwe. Anamwambia ni mwanangu ili nikusaidie inabidi ulale na mimi. Just imagine.
Unajua kama huyu na huyu mrefu.
Wewe mfupi afu akijeba chini.
Mifuko hii ina vumbi.
Mimi jeba.
Angalia. Anaambia asubuhi muombe hela.
Hapo mmeendana.
Hapo watu wanaona huyu kama
nini?
Anamuonea.
Huyo si tunambembeleza sana muda fulani.
Zimeanza kwa. Hivyo dakika 2.
Nikamwambia wewe kilala na kwa nguo zote subiria mtu akwenda kumbembeleza lazima awe.
Leo ni kama katoto. Wewe lazima
Ni mtu wa watu sana Abu Skills. Of course sikutegemea nilivyokuwa namuona siku ya kwanza director Abu, niliona kama ni mtu mmoja ambaye anapenda sana Marcus, lakini kumbe mtu ambaye anapenda sana mambo.
Hebu niulize boss wako yupo hebu.
Yeah, bwana, tunaomba tuambie. Unafanya kazi katika kampuni ya nani? Boncena Got Talent. Okay, na unamzungumziaje Boncena kwenye maisha yenu ya kawaida mbali na kuwa mlinzi kwenye movie?
Na hilo swali lilikuwa nalisubiri sana kwa. Yaani kiukweli Boncena maisha yake ya kawaida.
Eh? Umetafuna maneno watu hawajakusikia.
Hivyo hivyo. Yaani sio kwamba jeshi, yaani kwa sababu.
Yeah, asante sana. Lakini pia Latifa, unamzungumziaje Gumbwa kwenye maisha yenu ya kawaida ya kambi?
Chukua hela kule kwa sida kupiga kwa hela. Pia tushutie TV. Vile huyu mbona alishoot kwa shida sana kashati akatoka na mbana. Eh? Vile ile ya sida nakupa hela kashati akatoka na mbana mpaka ameingia ndani na akatoka na
Kambi sio kuzungumziwa.
Kwa nini? Gumbwa ni mtu wa namna gani?
Ni mtu wa maovu maovu sana.
Maovu maovu sana. Ya, bwana, na kwa mfano labda wakakupa nafasi ya kumshauri Gumbwa, utamshauri nini?
Yaani nitamshauri hiyo tabia yake iache kwa kweli, kwa
Sasa unavyosema maovu tu, maovu gani? Yaani ndio unapotuacha njia panda.
Hayatajiki kwa sababu ni mabaya sana.
Juzi alibaka mdada.
Kuna maovu Kuna mengine yanazungumzika ila mengine hayazungumziki.
Oh wow.
Kwa hiyo nimeona bora nimfichie tu.
Okay. Yeah, lakini pia
Na bosi wako unamzungumziaje bosi wako Bonsina?
Yeah.
Bosi wangu mtu wa watu.
Yaani maisha yake ya kawaida.
Yeah, mkiwa kambi.
Maisha yake ya kambi yako ya kawaida tu.
Mimi naona kama
Tumesikia kwamba ana katabia fulani hivi, ni katabia gani?
Tabia gani? Mimi naomba tu useme.
Tumesikia kwamba ana katabia fulani hivi ambako anapenda sana kukafanya hususan muda wa usiku.
Muda wa usiku.
Ah, neno sina.
Muda wa usiku wako katabia kingine bora tu nikeke kwenye
Anapenda kuingia live. Katabia kake anapenda kuingia live.
Ana nini?
Anapenda kuingia live.
Ndio hapo.
Anajaa nini?
Anajaa kwenye mfumo. Yeah, lakini pia sio shida, tuje tumuulize na dada hapa. Wanamuitaga Kipe. Mambo, habari, butterfly. Huyu anajua mengi jamani, msimuone hichi kichwa, hizi nywele akifumua hapo. Maana wanasema wenye nywele ndio wenye akili. Kwa hiyo Yeah, sure.
Kichwa kidogo lakini kina mambo makubwa.
Na tunaweza tukamshutia kwenye kioo hapa. Yeah. Okay. By the way Kipe, utuambie labda unazungumziaje maisha ya Mbeya?
Maisha ya Mbeya ni mazuri sana.
Yeah.
Watu wanaotaka kuja Mbeya tunawakaribisha.
Yeah.
Yaani kuna amani, furaha, vyakula, yani.
Yeah. Na wewe ulikuwa hujaifika Mbeya, si ndio eh? Ni mara yako ya kwanza kufika Mbeya. Unaweza kusema umependa nini Mbeya?
Mbeya cha kwanza mimi nimependa.
Yeah.
Kuna maduka mengi ya losheni.
Yeah.
Chips za buku.
Chips za buku unakuwa kama unakula chips.
Huyu ni Kipe. Tifa tumemalizana na wewe. Mdomo utakuponza.
Chips za 3000, yani chips za buku kama za 3000.
Okay.
Nawakaribisha sana watu, kuna duka la losheni, yani kila sehemu unapopita, afu pia kuna
Kwani wewe Kipe unajichubua?
Ndio.
Ah, okay.
Ndio maana nimefurahia.
Ah, okay. Hebu tuone, tuonyeshe mkono wako, fanya hivi. Tuangalie vile vinanili vile vinavyokuwa vimeka. Ah, sio virungu. Kuna vile vinakuwa vimekataa kuchubuka vile vya kwenye mikono.
Hivi.
Mbona kama hujichubui?
Najichubua. Kwa hiyo ndio hivyo, afu kuna
Mbona kama una vile vinanili vile vya kujichubua vile vinavyogoma visundo.
Hivi hapa, lakini unaibu kuonyesha kwa sababu ya kuchanganya.
Ah, okay.
Kwa hiyo Mama, shikamoo.
Mama, shikamoo. Jambo mama, karibu.
Asante.
Salama kabisa. Okay. Ni kitu gani ambacho labda wewe hujakipenda Mbeya, yani hicho ndio kimekukwaza ni ila Mbeya hiki sijapenda?
Mbeya.
Yeah.
Yaani Mbeya ishi kuna kila kitu.
Yeah.
Yaani wanaume wako wengi, wanawake wako wengi.
Yeah.
Lakini yani kitu ambacho sijakipenda.
Yeah.
Yaani kwa nini? Kwa nini naniliu zipo nyingi?
Nini?
Nini liu nini hizi?
Yeah.
Nini hizi
Nyumba za wageni.
Ah ah, Tifa.
Anaona shida kusema.
Tifa.
Nini hivi vyumba vya wageni?
Ah, ushaienda eh?
Ah, sijawahi, ndio maana najiuliza kwa nini zipo nyingi.
Huku manake Hapa ni boda.
Huku kanisa nyingi.
Yaani Mbeya ni boda kwa maelezo niliyopewa kwamba ni mpakani. Kwa hiyo hizi nyumba za wageni kwa sababu ya watu wanaosafiri.
Ah, basi hapo sasa ndio umenifungua.
Ya, Mbeya ni boda na ndio maana kuna guest house nyingi sana kwa sababu wageni wanakuwa ni wengi wanaoenda Zambia, wengine Malawi.
Kuna vitu vingi.
Ah, okay, sawa.
Okay. Kuna vitu vingi, kwa hiyo ndio hivyo. Nawapenda sana jamani ndugu zangu.
Okay.
Tuendelee kufuatilia series yetu inaitwa DRUNKEN LOVE.
Okay.
Msipange kukosa.
Okay.
Nataka nisikize sound.
Sauti unasikiza nasikiza huyu.
Yule kule sasa sema hajakaa sawa set.
Hiyo imekaa sawa tayari.
Je, kama hajakaa sawa.
Ongea.
Halo.
Ah, kweli imekaa sawa. Niko tu.
Ah, kwa hiyo mimi nasemaje?
Blandina. Blandina. Aongee afanye nini unanyuka unashtuka. Alafu unanyanyuka sawa. Shtuka hapo nyanyuka.
Amemieka. Blandina amemieka.
Pige piga hivi.
Hapo sawa.
Mwelekeze sasa mama.
Umeelewa?
Haya, mwambie cha kucheza kwenye machozi.
Nyinyi.
Hadi pesa analia. Mali zake 2000 unalia.
Sasa hapo tulia, sasa hapo unapoteza machozi hapo. Hapo tulia nayo. Yaani hapo tufumbua macho ili machozi yatoke yatembee mashavuni.
Watu wazima sisi tunalia.
Tulia sasa. Una wewe.
Tulia machozi.
Haya twende. Kwenye hisia machozi hapo sasa. Hapo msikize binti sasa kwenye hisia. Stand by. Camera. Action.
Unasema na mkwe wake.
Ndio. Pole baba.
Mjinga.
Safi.
Mjinga. Nimepoteza mwanangu.
Safi. Twende tupige shoti ya chini. Twende tupige shoti ya chini.
Endelea tu kulia, lia hivyo hivyo.
Twende mguu.
Ndio hivyo sauti hiyo hiyo. Blandina. Blandina. Blandina amka Blandina. Mama, amepona. Hapana Blandina. Blandina. Blandina, mimi hapa. Mimi hapa. Blandina wako mimi hapa Blandina. Mimi hapa Blandina. Blandina wako mimi hapa peke yako. Niangalie niangalie tafadhali nakuomba Blandina. Blandina fumbua macho Blandina. Blandina.
Ukubwa ndio bila machozi bila makosa bila sababu yoyote.
Watu wanashangaa mzee analia tena.
Lazima tualie. Lazima tutalia.
Bwana unakizungumziaje kilainishi?
Yaani.
Jamani mimi kwa leo sijui kuwa mbishi. Mbishi kinatisha.
Kumbe kiseli ndio kazi yake. Nitawaambia watoto ni adhabu. Hamna adhabu ya viboko siku hizi.
Ni kilainishi tu.
Adhabu ya viboko hamna.
Ah, twende sound check. Sound check. Mama bado wewe. Ukienda kumuona Blandina kule unatakiwa ukalie. Sasa kama una machozi yako yaandage hapa. Tukifika kule tukiona unachelewa.
Ukichelewa tu kilainishi.
Mtoto anaogopa kamera eh.
Karibu.
Anaogopa mwanga unamuumiza. Achikelea. Inabidi akapige saizi maana Baisa anapeleke pepe akapige saizi.
Hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Yaani usije kawaza kuhusu kuvaa.
Gumbo boy. Niko pamoja na mtaalamu Baisa. Ya tunafanya yetu.
Nguo moja hivi.
Jamani, Drunken Love, Drunken Love soon final. So usisahau kusubscribe, comment, like na kuambia na wengine kwamba Drunk Love ndio habari ya mjini.
Nani huyu nani huyu? Why? Huyu nani huyu? Why between my interview pass around?
Mtu anapita tu.
Basi shika na mimi nafaidi.
Mwendo wa maelekezo. Mpe maelekezo, ipi aelewi, unajua hapo tunakula nini, ipi anakosa hadi raha kwa sababu anasema kwamba wewe ndio unajua. Mbona nikasema kuhusu swala la hela wewe ndio unajua, afu na wewe tupi majibu aliyonyooka. Toka muda mimi naona ipi anakufuata dogo, lakini hujampa jibu la lenyewe limeeleweka. Cheki pale alivyonuna leo. Epi tabasamu basi. Epi tabasamu. Unajua yani hata kimaindi mbele ya kamera. Epi hii ni kamera. Unamchana ndevu?
Kambale. Ndevu mbili. Epi Kambale.
Mpaka mama kuweka mdomoni. Epi tu tunasema umefanana na nani?
Na Kambale.
Sio Kambale.
Fanya road.
Kuna kabinti epi kafanana nako.
Amefanya yule imba winde. Winde. Ah.
Kabu Snow.
La tonge la bwabwa.
Aweka kule kushuka vizuri tupige mkono.